Mambo vipi? Mimi naitwa G Nako G Warawara, nipo ndani ya TVE na hii hapa ni PHONEBOOK. Mpigie msanii ambaye hajaoa, mwambie kama ataoa mwaka huu unajitolea kuwa best man kwenye harusi yake. Okay, ye tuone reaction yake. Let me see. Zombie boy, zombie boy.
Ye.
Jana nimefika studio sijakukuta babu.
Sema basi tumepishana. Mimi nimekuja wewe tukarudi na Jux usiku hapo.
Atakuwa mmekuja usiku wa manane.
Eh, tumekuja usiku tumeondoka saa 10 hapo.
Umesikiza mixing ya ile kazi yangu mpya akafanya Kung Fu?
Eh?
Kazi yangu ile nilofanya ile nataka kuitoa, amefanya Kung Fu mixing, umesikiliza?
Ah, sijasikiliza, hebu nitumie.
Ah, poa, ndakutumia.
Maana pale na hebu nitumie nisikilize kumfuali mimi.
Asa wewe mwaka huu inabidi uoe ujue. Maana unaona unarukaruka sana.
Ah!
Na ukioa mwaka huu mimi nakuwa best man wako. Nimejitolea. Nimejitolea. Unarukaruka huku na huku. Ah, acha nimalize hiyo shughuli.
Inabidi tukutane pale leo ofisini tujadili swala hilo. Mama.
Alafu mimi najitolea mchango pia, nishajitolea pia nusu ya mchango wa harusi najitolea. Naona kabisa ukioa ndugu yangu vitu vyako vitanyooka sana. Ukiwa na mama nyumbani.
Ah. Unakuja saa ngapi leo?
Wewe umeshafika?
Mi bado mi naingia saa 1. Saa 12 saa
Haya basi. Poa, Juma anakuja leo?
Anakuja leo, njoo leo kuna kitu pale.
Poa, anapita leo.
Na poa.
Haya.
Ah.
Anataka kukaa kwenye mfumo, anaingia kwenye mfumo anatoka, anaingia kwenye mfumo anatoka. Kwa tukakutana naye kwenye kikao kikubwa. Pigia mtu anayekujua tangu anayekujua kabla ya umaarufu, muulize tabia gani imebadilika baada ya kuwa star. Tuone atakachokisema. Okay, hapa pigie. Hapa ngoja nimpigie meneja yangu Jimmy Kugi, tajiri Jimmy Kugi. Za kuwa anakula huyu. Penda kula Kugi. Kugi,
Niambie.
unakula au ndo unaenda airport?
Ndo naenda airport.
Ah, huko na watu kibao.
Nipo kwenye gari kwa sababu gari zinazoenda huku si tourist.
Naweza ngakuuliza swali hapo kanijibu?
Sawa.
Unafikiri ni tabia gani ambayo imebadilika kabla ya kuwa star na baada ya kuwa star? Nini kimebadilika kwangu?
Tabia
Chochote kilichobadilika, hata kama sio tabia.
kilichobadilika kaka, labda ni umaarufu na jina, lakini vitu vyako wewe hamna kitu kilichobadilika, kwa sababu maisha yako yako vile vile. Wewe ni mtu mwema, ni unajua kuishi na watu hivyo.
Kwa hiyo inaendelea kuishi hivyo hivyo ama ni wakazie kidogo? Maana imekuwa kama vile inakuwa kama too humble. Ni wakazie nini kidogo mzee wangu? Vitu vibadilike.
Sasa pia unaangalia na situation ambayo upo wewe. Kama sasa hivi unaangalia una dili na nani, unataka kumfanyia kitu gani, labda watu ambao unatakiwa udili nao sasa hivi ni watu ambao pia wanakusupport wewe by any means necessary, kwa sababu tofauti na hapo wewe ni msanii, maana kila mtu ana simu zitakuwa zinaita kwako.
Ah, basi unyama, nipo kwenye kipindi hapa cha TVE cha PHONEBOOK mzee wangu, tuko hewani. Eh bana, poa basi ukifika utaniambia. Haya poa. Mpigie mpenzi wako umwambie umeitwa kuimba harusini, mwambie waandaaji wanataka bei. Mwambie ajifanye meneja wako, aamue atatoza kiasi gani, tuone atakavyopanga bei ya hii. Safi yenyewe hii nampigia mama, ngoja nimpigie mwenye nyumba. Namba yake iko juu juu tu hapa. Mchumba, mambo?
Ewe. Mm.
Poa.
Vipi, mbona umepoza poza ujala nini?
Sijala bado.
Sasa kuna jamaa wanataka kunipa show ya nani ya harusi, bado nabishana bishana nao bei. Bei gani unafikiri inaweza ikafaa hapa hapa da? Kiasi gani niwaambie?
Milioni 20.
Milioni 20. Harusi ya kitajiri lakini 20.
Milioni 20 itafaa.
Haya, poa basi, hamna noma basi. Namaliza kipindi narudi nyumbani, mpike pike mavitu vitu yangu ya kuja kufungulia, si unajua.
As usual.
Mwambie dada apike, aniwekee uji, ehe, aniwekee na juice.
Yes. Okay.
Basi nilikuwa nakwambia tu kwamba nipo kwenye kipindi cha PHONEBOOK hapa. Umetaja kiwango kile kile, mapromota wamekisikia na nafikiri watafika bei hiyo.
Sawa.
Haya, poa. Umepata nafasi ya kwenda kula Ikulu dina, unaruhusiwa uongozane na msanii mmoja na mtangazaji mmoja wa redio. Utampigia nani kwenye kontakti zako tuone reaction zao. Eh bwana,
Kankara.
Captain vipi?
Ah, wewe siku hizi una hela bana.
Ah, mimi tena I say.
Ah, umenitupa sana.
Eh, wala tujaonana. Unajua tulikuwa tuonane kwenye nani ya tuza ile, lakini nikapata mishemishe fulani nikashindwa, kabidi niombe excuse bana.
Eh, ameniambia
Eh bana, lakini ndio nilikuwa aliniambia kwamba utakuwepo, nikasema tutakutana pale pale. Mipango vipi mzee?
kama kawa.
Naona kama vile unataka kufungua kama unataka kufungua hivi Dozen Selection TV, yani kama unaenda upande fulani hivi.
Nahisi I'm good into that. Kwa hiyo ni bora ni focus huko mwanangu.
Sema kipindi kimekaa mkao,
Eh, lakini kufungua TV ni uongo. Labda online media.
online media inakaa.
Alafu ndicho tayari nayo leseni
Kwani si tayari online ile?
eh, lakini sina mpango wa kwenda nini mainstream.
Sasa inabidi unitumie kitambulisho chako twende zetu Ikulu pale.
Na huko
Au unasemaje mzee wangu?
Ikulu ya Dar es Salaam
Kuna dina pale eh?
lini? Ah,
Wiki hii mzee wangu.
oya
Eh, mzee.
baba, kwani siku hizi wewe ni nani?
Oh, wewe unatuma kitambulisho utume mzee.
Anzia hapo kwanza.
Sisi wale ambao tunaandaa watu wanaoingia ingia, yani kama kina Darei hivi, tunaandaa andaa watu ambao wanaingia mle jumba jeupe.
Eh, ni kitendo, ni kitendo.
Ah, hamna chochote. Nipo kwenye kipindi cha PHONEBOOK bwana, hapa nakuzengua.
Eh, hapana,
Eh, bwana sema fresh, itabidi tukutafute tupate kikao kimoja bwana.
hapana, tufanye hivyo bana. Hapo wewe jirani yangu, majirani gani hawaonani?
Ah, mimi si ndo nashangaa mzee. Wewe sema na wewe ukaa. Yaani mimi sikai kivijiweni, wewe ukae vijiweni.
Eh, unajua sisi lifestyle yetu kama inafanana hivi.
Eh, kwa hiyo inabidi tu upange pilau moja la nyumbani hapo, mama apike pilau nije.
Sio watu kweli kweli, itabidi iwe hivyo,
Eh, Jumapili fulani ndo inakuwa fresh. Nitakuja hata na wife.
haina noma, itakuwa unyama sana. Amesafiri sema,
Amesafiri akirudi basi. Au mimi nitakuita home.
akirudi au wewe
Sema home kwangu kuna watoto, yani kelele hatuwezi ongea. Ah, bora kwako. Kwako mwanao si yuko shule.
mwanangu yuko shule mwanangu, ah, big boy,
Eh, basi tuta plan basi hiyo.
haina noma, unyama sana.
Hapo. Yaani mpigie nenga kwanza. Tajiri, ni aje?
Bwana, niambie ndugu yangu.
Mbona kama bado umepumzika mzee?
Hamna, niko kwenye kikao tu kimoja, niambie lakini.
Fresh sasa.
Ndio.
Inabidi unitumie kitambulisho tuingie Ikulu pale mzee wangu.
Tuingie Ikulu lini?
Wiki hii kabla haijaisha.
Kuna nini ndugu yangu tuje?
Kuna dina mzee.
Eh,
Eh, tukale dina na mama, si unajua.
Nakutumia tajiri ukisema nani apinge.
Nipo kwenye kipindi bwana hapa cha TV cha PHONEBOOK, usema umekaa kwenye mfumo.
Kwa umenichukua.
Ah, nimekujaza. Sema hichi kipindi kinasababisha matajiri zangu wanione kiazi.
Sasa nimejaa
Da.
na nimejaa kwa sababu ya namna ambavyo nakuheshimu.
Wanasema hichi kipindi kinasababisha da matajiri zangu wanione kiazi. Kina vitu vigumu, kipindi kina vitu vigumu, ndio mpigie mwanao. Angekupigia nani?
Angeniambia Idrisi kuna issue ya Ikulu, ningewaza mara tatu, lakini kwa sababu ni wewe
Ungemtupilia mbali. Eh.
usingemalizia, ungekuta nimekutumia kitambulisho hapo.
Wewe tajiri, mbona umefungua duka?
Nimefungua kaka, tunakimbizana, tumeanza karibu.
Nakuja kukopa ndugu yangu, nafanyaje?
Karibu.
Kimbilie. Basi poa. Hiyo ilikuwa ndo phone book yangu. Mimi naitwa G Nako G Warawara the Conqueror. Stay tuned, I have a new sound on air. Peace.